Jamani baby, hawajakuumiza hawa. Sasa na wewe ilikuwaje ukajipeleka polisi mwenyewe? Na wakati unajua hauna msaada tofauti na mimi. Au kisa unajua ndio nakupenda sana ndio maana ukaamua fanye vile. Unajua mimi sipendi mambo unayoyafanya wewe. Utakuja kujitafutia matatizo. Asa ona, ikitokea kakuumiza mimi mbunyeto sitoilamba kwako, si ndivyo? Maana natamani sana niilambe mbunyeto yako. Sema ndio hivyo tu unanikataa kataa mwanaume. Unajua mimi nahangaika sana juu yako. Unajua nakupenda mwanaume. Sasa kwa nini unakuwa unanipinga pinga? Ona kile unachopitia mimi nakuja nakusaidia. Uone upendo wangu wote naonyesha mbele yako, lakini bado unanipinga. We mwanaume, unajua kiasi gani nakupenda wewe?
Yaani wewe hapo unachokiongea mimi hata sikielewi. Nahisi kuchanganikiwa changanikiwa tu hapo. Yaani akili zangu zote zipo overless. We waiter, hebu punguza sauti ya bia, ongeza glasi kwenye redio. Maana hata dalili ya kulewa hapa mimi siioni. Mimi nataka ninywe labda, nataka ninywe hadi nishinde kutembea. Nishaambiwa hapa ninywe tani yangu. Nimegiwa ofa hapa na huyu bibi na bahati siku zote zijirudii mara mbili. Sasa kwa nini bahati hazijirudii mara mbili afu nizipoteze? Oya, oya waiter, niletee basi hizo sauti ya redio ninywe. Mimi hapa sielewi kabisa.
Nani bibi yako? Hivi unaniona nimezeeka sana eh? Ng'ombe siku zote hazeeki maini babu. Sasa nakwambiaje? Yaani kwa taarifa yako leo, afe ng'ombe, afe kipa, afe beki. Ustake ustake, lazima leo utanilambisha mbungo. Yaani haiwezekani gharama zote ninazotumia, nimekunywesha bia, nimekunywesha pombe hapa, alafu unataka uniambiaje? Au nilambishi mbunyeto? Utake ustake, alafu mimi sio bibi yako. Bia zangu umekunywa, hela yangu umekula, polisi nimekutoa, nauliza utatoa uto. Yaani nakwambia leo lazima utanipa. Naitaka hiyo mbunyeto, utake ustake.
Bia zako nimekunywa, hela yako nimekula. Ila nakwambiaje, siwezi kutoa mbunyeto yangu. We ulivyozeeka hivyo kila rahisi mimi nije nitoe mbunyeto yangu alafu kuna jirani amejaa kibao huko mtaani. Haiwezekani. Wewe ulivyozeeka hivyo alafu mimi kirahisi tu ingie ndani nikutolee mbunyeto yangu. Wewe bibi umechanganikiwa nini wewe? Mimi nilikwambia uende ukanitoe polisi, si shebo zako mwenyewe ndo zimekutuma. Usinisumbue sumbue mimi hapa kidogo hapa. Haraka haraka haina baraka. Baraka yupi hiyo haraka anayemfanya haraka kwenda haraka? We nimekwambiaje? Mimi sitaki shobo. We ndo mwenyewe umekuja umenitoa jela. Mimi sikutaka kutolewa we bibi vipi?
Yaani unasemaje wewe? Unataka useme eti ni shobo zangu ndo zimekuja kukutoa? Hakuna kitu cha bure hapa. Nimekuja kukutoa polisi na mimi naomba unipatie ninachokihitaji. Nimekuja kukutoa, nahitaji mbunyeto. Utake usitake, afe kipa afe beki. Leo nataka unilambishe mbunyeto. Leo hautoki hapa, ndo nishakwambia hivyo. Unywe, ukishinda utajua mwenyewe. Utakapochoka na kubeba na kupeleka napotaka mimi. Ndo nakwambia hivyo.
Ukuukuu wa ukamba si upya wa kamba. Kamba ya ukamba si upya wa ukuukuu. Au ukuukuu wa ukamba ndio dagaa kamba. Yaani nakwambiaje, ukisubutu kunipeleka popote we bibi nakwambia, nakushtaki umenibaka. Sasa wewe kwa nini unilazimishe kulamba mbunyeto yangu? Mimi hapa mimi sitaki. Wewe kuna vijana wangapi mtaani alafu unilazimishe mimi eti unilazimishe hapa unataka niache bwana, mimi sitaki. Unataka mimi unanifanya uninajisi. Sitaki kunajisiwa na vizee kama wewe.
Yaani nakwambia utamung'unya mung'unya mpaka basi. Ila ndo nishakwambia leo nimekuamulia. Naitaka kuilamba mbunyeto hiyo. Utake usitake. Maana nimeanza kukusalandia muda mrefu. Kila siku nikikufuata unanizungusha, unanikimbia. Sasa leo utake usitake, nimekwambia naitaka kuilamba mbunyeto hiyo. Shoga yangu huyo kashalewa. Yaani hapo hajiwezi kwa lolote. Asikongopee hata hayo kwa maneno yake nayo mungunya mungunya. Huyo hajiwezi kwa lolote. Wacha kufanya mbebe tu msobe msobe huyo, mpeleke loji akakulambishe kweli mbunyeto. Anakusumbuaje? Haiwezekani gharama zote zilizotumia alafu kirahisi rahisi mwache aondoke. Huyo hajiwezi. Hayo maneno tu anayatoa toa hapo, anakutisha tu bure. Ana hata nguvu, hata ukisema uchukue wa mkono urushe rushe, ana nguvu popote. We mbebe, mpeleke loji, alafu zingatia na yale masharti ya mganga. Hakikisha unamchukua zile ndevu zake unampelekea mganga. Na pia hiyo mbunyeto usiiache shoga yangu, nenda kailambe.
Mimi hapa sijalewa hata kidogo. Yaani ukisubutu kunishika hapa, wewe msikilize tu ushauri wa shoga yako kukwambia eti mimi sijalewa. Mimi hapa sijalewa hata kidogo.
Ukisubutu kunishika hapa hata mkono na kutoa kizazi. Yaani kisubutu kunishika na kidogo na kutoa kizazi. Mimi hapa sijalewa. So hapo kisubutu kunishika. Yaani nyewe hapo nahisi nataka mkaninajisi, eh? Nataka mkaninajisi.
Yaani shoga yangu, ili linaonekana kweli lishalewa. Hapa cha kufanya unisaidie tulibebe msobe msobe, niende nalo loji. Yaani leo nahakikisha nalitoa ndevu, nahakikisha nailamba mbunyeto. Limenihangaisha muda mrefu sana. Huu ni mwezi wa 4 sasa. Kila nikienda linanizungusha zungusha. Na hakika leo naenda kuilamba mbunyeto kila hisi lione alijiweze hata kidogo. Leo naenda kuilamba mbunyeto jamani.
Wewe hapo mhudumu, unasikia wanapanga njama za kwenda kunilamba, eti kunilamba. Wewe mhudumu, unasikia wanataka kanilambishe mbunyeto, eti kunilamba. Wanataka mbunyeto hao, wanataka kanibaki hao. Wewe mhudumu, sasa mbona mhudumu wenyewe atokee wala kuitika itiki? Sasa mimi hapa sasa nyie hapo msifanye hivyo. Wewe bibi, wewe ujana kule na nani afu unataka ukalambisha mbunyeto mie?
Embu nyenyuka twende huko. Unalopoka lopoka tu ujue hata unachokiongea. Ngoja shoga yangu, ngoja nisaidie hapa tuondoke naye huyo. Shoga yangu, hebu nisaidie tuondoke naye huyo. Yaani ujue mimi naogopa. Yaani toka alivyotoka mume wangu asubuhi hadi sasa hivi hajarudi. Sasa mimi najuaje sasa kama yupo salama au yupo salama? Maana simu kimpigia kupokea pokee. Amevaa minguo yake meusi meusi, usoni amejipakaza sijui miunga ile, sijui mimikaa. Anahisi ameenda kuwanga huko. Na mambo yale mume wangu nilimkataza, amesema ameacha. Kisa kukamata tu na wale watoto, anataka kawafundishe adabu. Adabu ipi sasa? Sangeachana nao tu. Sasa nafikiri kikutana na janga mimi nitaishije? Mme wangu, hebu mme wangu fanya urudi bwana. Mimi huku napata shida kukaa ndani nyumba kubwa kama hivi, mimi naogopa. Yaani siwezi kabisa. Kama inawezekana mme wangu tu urudi kama unanisikia huko. Mimi naogopa huko mkeo. Unaona sasa? Huyo sijui panya, sijui nini. Na ndo shida kukaa nyumbani peke yako. Yaani hadi madirisha yanakutisha. Mimi naogopa bwana. Sijui nini iko. Polopopo ndo nini iko. Mimi nimeogopa kweli. Tutauona kwa pressure. Mume wangu urudi. Mimi huku naogopa, mimi naogopa kabisa huku.
Aishe, sasa kwa hii hali aliyoniachia mjomba amenifanya nimekuwa wa kijani kama embe. Sasa akirudi ndugu yangu akiniona kwenye hali hii atanicheka na atanikimbia, atajua mimi mchawi kalaba. Yaani mjomba leo anaonekana mchawi kupitilisha. Sasa ona irangi, nimekuwa wa kijani, acha mashiara. Sasa hata nikisema niende kwa ndugu zangu atanikumbuka kweli? Sio kwa hiki kimbola. Na yule mganga ndo katuponja. Haraka haraka kweli haina baraka. Tumejifanya tuna njaa ya maisha, kuelekea maisha haraka. Yule mzee kumbe mchawi kupitilisha. Sasa cheki hiki kimbola chonipiga ushoni. Nimekuwa wa kijani. Nimekuwa wa kijani mimi. Sasa mimi nitarudije kwenye hali yangu? Maisha akili changu zinachanganyikiwa na kuwa ovulation. Hapa nakuwa kinyeshi takataka, yani sielewi moja wala mbili. Sasa mimi nitarudije kwenye hali ya kawaida?
God have mercy upon us.